Unaona hii nyumba ni nzuri sana. Unajua nini? Hapa kama unataka, kama ulivyokuwa umesema kujenga, inakuwa ni nzuri sana kwa sababu eneo ni la barabarani afu liko vizuri.
Ndio.
Kote huku uani, njoo na huku uani huku.
Sawa. Mazingira yote mimi nadhani
Si unaona mazingira yote yalivyo mazuri. Huku kote hapana shida, hapana shida. Ni mali halali, umiliki upo, yani wewe usihangaike.
mpaka huku.
Popote pako.
Sawa. Ngoja ni
Piga picha hapa.
kote huku. Habari dada.
Au achana naye.
Mjomba, samani mjomba wangu, nani anapiga picha hapa?
Hivyo Aisha hawezi kukaa kimya ukaacha mtu akafanya kazi yake?
Kaka anajua kuhusu hili swala?
Kwa hiyo mimi kila nikitaka kufanya jambo lazima kaka awepo, si ndio?
Mjomba, hii ni mali yetu, lakini
Hiyo kauli hiyo mimi inanichosha. Ni mali yenu na nani?
lazima kaka ajue.
Mimi ni nani?
Mjomba,
Kaka na mjomba nani mwenye mamlaka?
lakini hii ni ya mama yetu.
Ehe. Mimi ni nani yenu sasa?
Mjomba,
Osha vyombo.
Bwana ndugu. Vipi bwana?
Usijali kaka. Hamna nini osha vyombo?
Eh?
Naosha vyombo. Havina nini. Unaona kama utapiga kwa hivi.
Hapa nishachukua.
Kwa kiongozi hapa wewe usijali. Umeona? Hapa kwa sababu mimi nachokiona, wewe zungumza naye vizuri. Mazingira hela wewe usielewa. Hapa atapiga hela. Kwa watu wanapoongea naye wewe ongea naye mazingira yeye akae vizuri kwa sababu hapa ujue uwekezaji anaofanya yeye ni mkubwa. Umeona? Kwa maana sisi zote tuishi vizuri na nyinyi madalali. Unajua bila wewe tena biashara inakuwa kidogo. Na hii hela ina shida nayo bwana.
Mimi sio na wasiwasi.
Haina shida.
Hilo limefika. Si umeona mazingira niliyochukua? Wewe mwenyewe ukiyaona tu wewe mwenyewe nikimfikishia tu yule mimi ananielewa, ndo maana yake mimi akifika kwangu ndo amefika. Atoke aende wapi? Mimi mwenyewe watoto wangu takiwa waende shule. Wanasoma shule za amani. Kwa cha msingi hivi. Hela umepata. Sawa bwana.
Basi sawa kiongozi, mimi nashukuru yani.
Haina noma. Simu yangu utaipata sasa hivi. Sawa?
Haina shida kaka.
kaka, umepatwa na nini lakini kaka yangu? Kaka, umepatwa na nini lakini kaka yangu? Ulikuwa na elimu yako nzuri, kazi nzuri, familia, mke, mtoto. Yaani umebadilika siku hizi, pombe, bangi. Sasa hii nini kaka yangu? Hebu acha basi. Yaani toka mama afariki umebadilika sana. Yaani toka mama afariki kifo chake kimekuwa kama nani kwako. Nilikuwa nakutafuta tena nyumbani ukale.
Kula kula nini?
Nenda ukale kaka yangu. Kaka!
Kila nachofanya na hizi ndotoni, hata kunifariji mwenzenu simuoni. Una na na oh. Kila nachofanya na hizi ndotoni, hata kunifariji mwenzenu simuoni. Oh na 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 na, Mjomba so mama, so mama, so mama, Mjomba so mama, so mama, so mama.
Nenda nyumbani kaka yangu.
Mjomba, mbona unaingia chumbani kwangu?
Hivi unajitambua?
Mjomba, lakini chumba cha mtoto wa kike.
Kwa sasa hivi umekuwa.
Mbona alivyokuwa marehemu mama ulikuwa utufanyie hivi?
Shida yako ni kwamba wewe ushaanza umalaya. Sawa? Sasa unanilinganisha na wanaume zako. Unaona kama mimi na mimi kama babu nini?